Na mfuatiliaji wa Cawabe Media pamoja na mtazamaji wa Cawabe Media, kama ilivyo kawaida huwa tunapata nafasi ya kuweza kujadili mambo mbalimbali kisiasa, kijamii, lakini pia kiuchumi pale ambapo huwa tunapata nafasi. Na nikukumbushe, siku kadhaa zilizopita uliweza kufanyika mkutano kati ya jukwaa la wachambuzi nchini Tanzania, lakini pia pamoja na kituo cha ubia kati ya sekta za umma na sekta binafsi. Na katika mkutano huo kuliibuka mijadala mbalimbali katika kuelezea namna gani ambavyo sekta hizi zinaweza kushirikiana katika uchumi jumuishi. Na moja katika wachangiaji alikuwepo ni Ezekiel Kamwaga, ambaye yeye aliibua hoja ya kuweza kumpinga balozi aliyekuwa balozi wa nchini Cuba, wa Tanzania nchini Cuba, ndugu Humphrey Polepole, ambaye pia ni moja kati ya waliowahi kuwa makada wa Chama cha Mapinduzi CCM, baada ya kusema kwamba mtungi wa gesi pale nchini Cuba unapatikana kwa shilingi 2000 za Kitanzania ukilinganisha na bei hapa nyumbani Tanzania kwamba ni shilingi 20,000. Sasa baada ya kupinga kauli hii ilisababisha mijadala mikubwa sana mtandaoni, na mimi nikasema nisiliache hili lipite, nikasema ngoja nimtafute Maggid Mjengwa ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa, lakini pia masuala mazima ya kijamii katika nchi yetu hii ya Tanzania. Langu jina ni Salmu Amani, tutakuwa hapa tukizungumza. Majid, habari yako?
Njema sana Salum.
Ndio, sasa tuanzie hapa. Wewe ulikuwa ni moja kati ya watu walioshiriki moja kwa moja kwenye jukwaa hili la wachambuzi pamoja na kituo cha ubia kati ya sekta za umma na sekta binafsi. Tukasema katika kitu ambacho kiliweza kuibuka ni lile swala la Ezekiel Kamwaga kuweza kusema kwamba alichokisema Humphrey Polepole hakina ukweli wowote, kwa sababu yeye alijaribu kufuatilia na kuja kufahamu kwamba pale nchini Cuba mtungi wa gesi unapatikana kwa zaidi ya shilingi 100,000 za Kitanzania ukilinganisha na bei ambayo alitaja Humphrey Polepole kwamba ni shilingi 2000 za Kitanzania. Sasa wewe kama mchambuzi wa masuala haya ya kisiasa, pengine kabla hatujazungumza uhalisia wa jambo lenyewe na bei zenyewe na usahihi wa kila kitu, wewe kama mchambuzi wa masuala haya, kwanza hili unaliweka linaleta taswira gani katika nchi yetu ya Tanzania?
Asante sana Salum. Kwanza kwa kunitafuta. Mimi kwa Pemba nimefika leo, alafu nasikia simu yako unataka mazungumzo na mimi. Na zaidi ni kwa sababu Salum, ni kwa sababu wewe umenitaja mimi kama nilikuwa mshiriki, lakini kwa faida ya watazamaji wako mimi nilikuwa zaidi ya mshiriki na wewe nakumbuka ulikuwepo Wakabe.
Nilikuwepo, ndio.
Mimi pale kwenye jengo hili hili mahala hapa tarehe ilikuwa Jumamosi hiyo tarehe 30.
Ilikuwa Jumamosi tarehe 30.
Mimi nilikuwa mwenyekiti. Nilikuwa mwenyekiti wa ule mjadala.
Yeah, alikuwa mwenyekiti nakumbuka.
Na ule mjadala ulikuwa ni wa jukwaa la wachambuzi, ambao mimi ni mwenyekiti, na wale waliokuwa mle ndani, wewe ulikuwa shahidi, walikuwa watu makini wachambuzi, akiwemo watu aina Masudi Kipanya, Saidi Miraji, Tiki, majina makubwa hayo, lakini kulikuwa na Dr.
Makini kweli kweli. Kina Said Miraji.
Mbunda na sasa Ezekiel Kamwaga, anaita political analyst, msomea ile masuala ya siasa, mchambuzi, alikuwepo. Nakumbuka alikuwa kwenye kona hivi. Sasa ilikuwa ndio jukwaa la kwanza lililokusanyisha watu wa aina ile kwa wakati mmoja. Tulikuwa takriban watu 40 mle ndani, wakawa wanaongezeka. Sasa hiyo ndio picha ya ule ukumbi ulivyokuwa. Na mimi nilikuwa na mwenyekiti mwenza Pili Mlindwa na mimi, na tulikuwa na mgeni tuliyemwalika aje atueleze masuala ya kiuchumi, sababu sisi kama wanajukwaa tulikuwa tunaangalia kwamba uchumi ni central issue, jambo muhimu sana kwa nchi yote. Kwa hiyo tukamtafuta, na yeye ana wakati mchache, lakini akawa tayari kwenye ukumbi mdogo kama huu usiokuwa na mambo mengi kuja kama ulivyoshuhudia. David Kafulila ndiye mkurugenzi wa kituo cha ubia kati ya sekta za umma na binafsi, akawepo pale. Sasa mimi nahusika pia kwenye kualika watu wote wale tena moja kwa moja, kwa sababu ilikuwa lazima mwisho wa siku tunawaalika watu wawepo. Na huyo Ezekiel Kamwaga mimi ndiye nilimwalika, naye alikuwepo. Sasa wale walikuwa huru kama ulivyoona wajumbe. Baada ya David Kafulila kuongea, tulitengeneza utaratibu wa discussant akiwemo Said Miraji na Kamwaga, lakini nao walikuwa huru kueleza kile ambacho wamekisikia.
Sasa Kamwaga alikuja na hiyo hoja na ile hoja wengine wanaweza wakaiangalia. Kwanza mimi nawapongeza wote wawili, mjumbe yule aliyekuwa kwenye ukumbi Ezekiel Kamwaga, lakini pia ndugu yangu Humphrey Polepole ambaye amefuatilia ule mjadala bila shaka na akaona kuna haja ya kumjibu Humphrey Polepole. Kwa hiyo pia nampongeza kwa sababu wote hao wame exercise wamefuata ile utaratibu wa kujieleza, ndio uhuru wa kujieleza. Na uhuru wa kujieleza ni jambo muhimu, ili mradi unazingatia sheria za nchi, lakini pia unatanguliza heshima na adabu. Hakuna aliyemtukana mwenzake, wote wamejieleza. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti nawapongeza, na wote ni vijana hao. Sasa mimi kwa umri wangu na kwa uzoefu wangu nikiwaangalia wote wawili na ile hoja iliyotoka pale, kuna mahala nikimsikiliza Humphrey Polepole, manake kwanza Kamwaga yeye alimsikia Humphrey Polepole, manake ndo alivyoanza. Mimi nimemsikia na mimi nimeenda nimefuatilia, nimeona sio sahihi, upotoshaji, sio? Sasa mimi kama mwenyekiti huwezi ukaingia kwenye mjadala pale, unaacha neno litembee lisembee. Sasa mimi leo umenitafuta, umefanya vizuri kama mwanahabari. Sasa umepata nafasi na mimi sasa kuongea. Kwani nimewapongeza, lakini ukiangalia mimi naona picha kubwa zaidi ya mtungi wa gesi. Unajua wa Cuba ni ndugu zetu, ni marafiki zetu wa miaka mingi. Wakati mwingine unapojadili Cuba unatanguliza hekima, diplomasia na hekima hiyo kwamba wamekuwa na sisi, wamekuwa upande wetu wa mapambano, sio tu Tanzania, Afrika kwa ujumla. Wamekuwepo wa Cuba Angola, walikuwepo pale Kagera mwaka 78. Sisi tuliokuwepo tunajua wa Cuba walikuja Dar es Salaam, wakashuka wakaenda kupigana dhidi ya kutusaidia dhidi ya Idi Amin, wakitoa mafunzo. Wa Cuba wamekwenda Msumbiji, wa Cuba wameshiriki Namibia, wa Cuba wamekufa kwa ajili ya Afrika. Sasa unapozungumza juu ya Cuba unatakiwa utoe heshima hiyo pia. Cuba sasa, ukiacha mtungi wa gesi, Cuba ina historia. Na wakati fulani pale nikimsikiliza Humphrey ndugu yangu, Humphrey naye amekwenda Cuba mwaka 2023 nadhani, 23 alikuwa balozi. Sasa unajua sasa wanasiasa na balozi, Humphrey yeye anasema ana Cuba yote kwa kiganjani, sio? Lakini hana miliki ya uelewa wa Cuba. Yeye hana hiyo miliki kwamba hakuna wengine wanaijua Cuba. Mimi sijafika Cuba, lakini nimeifuatilia Cuba kwa sababu ni mchambuzi. Nakumbuka mwalimu wangu wakati nasoma miaka 80 pale Tambaza, mwalimu wangu wa darasa alikuwa anaitwa DJ Mkomago. Kutoka Cuba, katoka kwenye mafunzo Cuba zaidi ya miaka 5. Alikuwa mpiga kinanda na alikuwa mwalimu. Sasa yule mwalimu wa darasa yule alikuwa anatusimulia sana habari za Cuba. Na sisi wakati huo we were young and revolutionaries, tulikuwa vijana na wana mapinduzi, habari za Cuba, Fidel Castro, Che Guevara. Sasa mimi nikimtazama Humphrey anapoongelea wale watu, nakumbuka tulipokuwa tukisimuliwa habari za hao watu na miji ya kule, can easily become Havana romantic. Sasa kuwa Havana Cuba romantic, ukimwangalia Humphrey mwingine namsikia kwa balozi huyu, lakini he has become Cuba romantic. Maana hiyo ina maana wewe huoni kingine cha hali halisi, unaangalia Fidel Castro, Che Guevara, mapinduzi, communist, socialism, vyote vile, Guantanamera, lakini kuna hali halisi ya kila siku. Sasa wa Cuba hawa wamekuwa na sisi, wamejitoa muhanga kama nchi. Na mwaka baada ya vita kuu vya pili vya dunia 1945, mbele kidogo, maanake tukianza huko nyuma watu watachoka. Tuje mwaka 60 na 59 yale mapinduzi, sio? Fidel Castro na kina Che Guevara wakafanya yale mapinduzi, wakamwondoa General Batista yule alikuwa kibaraka wa Marekani. Sasa walipomuondoa mwaka 61, Fidel the commandant Fidel akatangaza Cuba mwelekeo wake sasa utakuwa socialistic wa kijamaa. Lakini malengo ya Cuba Yanasemwa mwaka 76 kwenye katiba yao ile ya chama kimoja hicho, Communist Party, wanasema malengo yao ni kuelekea kuwa taifa la kikomunisti. Sawa? Na mwaka 61 JF Kennedy na CIA wakasema wamegundua kupitia satellite zao kuna missiles, makombola yameanza kuwekwa kwenye sehemu fulani kule Cuba. Najua Cuba iko karibu sana na Marekani kupitia Florida. Yaani kilomita ni kama unaona Morogoro tu hivi.
Chache sana.
Chache. Sasa wakasema tumeona missiles, makombola yale tena ya nuclear. Ndio kuna kitu kinaitwa Cuba Crisis ya mwaka 62. Kulikuwa na siku kama 13 hivi za tension. Hiyo ni historia muhimu kuweza kuconnect dots. Ile Cuba Crisis, Havana iliyokuwa rafiki wa Marekani katika miaka mwanzoni 59 60 imeelekea sasa Moscow. Sawa? Soviet Union. Hilo lilikuwa tishio kubwa sababu ubepari na ujamaa, ukomunisti na ubepari ni maadui tangu wakati huo. JF Kennedy na Marekani wanaona sasa, Tushtin alikuwa anaitwa kiongozi wa Urusi, wa Soviet Union. Wanaona sasa wamekaribiwa karibu sana. Na moja ya makubaliano baada ya vita kuu vya pili vya dunia, hizi super power zote zina nuclear, walikubaliana kwamba hakuna mwenzake atakaye, yani kupata amani ya dunia ilikuwa ni pamoja na kuwa na nuclear. Mataifa haya makubwa yakiwa na nuclear, ina maana una garantia amani. Na kila mmoja anaweza kumfikia mwenzake na kumwangamiza. Ukianza mimi naanza. Na ndio maana wanaelewana kwenye makubaliano hayo. Sasa ukiwa na makombola pale Cuba kisiwani, ambayo ni kilomita chache kutoka Florida, ilikuwa hatari kubwa sana kwa Marekani. Na Cuba sasa ndio inatumika. Kwa hiyo sasa kukawa na mwaka 63 JF Kennedy akaweka vikwazo vya kiuchumi na kibiashara na Cuba. Tangu hapo Cuba imekuwa ikipata support ya Soviet Union. Sasa tukienda Soviet inatoa kila kitu kwa Cuba. Cuba taifa linapiga hatua kwenye afya, kwenye kilimo, na nini tena, elimu bure, lakini kulikuwa na support kubwa ya Soviet Union. Mafuta wanapata. 89 ndio ule ukuta wa Berlin ulipoanguka. Ina maana the fall of communism, communist ukawa umeanguka.
Umeanguka pale.
Unaona? Ilipoanguka communist, sasa unamwangalia Fidel Castro anakwenda wapi? Alikuwa na wakati mgumu na vikwazo anavyo vya kibiashara. Akatokea mtu anaitwa yule kamanda wa kikosi cha anga cha Che Guevara, eh? No, Hugo Chavez.
Ndio.
Eh? Hugo Chavez Chile. Hugo Chavez, yes. Alipoingia Hugo Chavez, yeye akamhakikishia Castro support yote.
Usalama.
Kwa hiyo usalama na mafuta. Akawa anapata mafuta Fidel Castro mpaka yakafikia hatua ya yeye kuuza. Kwa bado alikuwa anaendelea kupona namna. Lakini tunajua wote mafuta kukawa na bei imeshuka, crisis. Kwa hiyo Cuba inaendelea kuwa na shida. Sasa tuende mbele kidogo kwenye kumfanya msikilizaji aelewe, tusiende katikati pale. Tuje tujuzi juzi hapa maana Castro alikufa 2008, si ndio? Juzi Raul Castro mdogo wake akashika hatamu. Na alipofika miaka 89 ilibidi awachie kizazi kingine. Watu wengi hawajui kwamba Cuba mpaka majuzi juu miaka karibuni tu walikuwa na sheria kwamba rais wa kiongozi wa kile chama lazima awe na miaka 60 kuendelea. Kwa hiyo hachaguliwi kiongozi wa Cuba akiwa chini ya miaka 60. Sasa hata huyu sasa hivi Miguel Diaz Canel ana miaka zaidi ya 60. Alipoondoka sasa Raul Castro anamwacha Miguel Diaz Canel ndio rais wa Cuba kwa sasa hivi 2021. Sasa 2021 alipoingia 2021 2021 sio 2023. Sasa tuje huku nyumbani, unajua ili watu waweze kuoanisha vitu. 2021 unajua ndo ameingia Dr. Samia
baada ya msiba
Sasa Cuba huyu anaingia Miguel Diaz Canel, huku anaingia Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa nataka kufanya comparative studies, yani mimi kama mchambuzi najaribu kufanya kulinganisha kidogo mwelekeo wa watu wawili katika kuongoza mataifa mawili, yote yanatoka katika changamoto ya COVID, uviko 19 2021. Sasa yule Miguel Diaz Canel Anakutana na changamoto kubwa sana ya 80% ya mapato ya Cuba yanatokana na utalii. Yaani hiyo ndio uhalisia. Sasa 80% ya mapato ya Cuba yanatokana na utalii, utalii umekufa sababu ya COVID. Unafanyaje? Nchi iko kwenye crisis, mgogoro mkubwa wa kiuchumi. Anakutana hiyo hali, sawa? Kwa hiyo uchumi ukawa mbaya. Sasa uhitaji hata kusimulia tu, wewe anayetazama akitoka hapa aangalie kuanzia 21 mwelekeo wa Cuba, maandamano, vurugu. Na unajua Cuba kwa sababu wana mfumo wa kijamaa huo ambao ulikuwa unaelekea kwenye ukomunisti. Cuba hawaruhusu sekta binafsi. Walikuwa na vituo au maeneo yenye kuruhusu sekta binafsi yalikuwa 277 mwaka huo 2023. 277. Kwa kafanya reform haraka sana kuruhusu, sasa imefika 2000. Sekta binafsi hiyo inaruhusiwa katika maeneo 2000. Wamesema haya wabia wa binafsi wanaweza wakaingia, wamefungua. Kabla hapo ndio wanasema kila janga linakuja na kitu fulani. Sasa janga la corona uviko iliwafanya wa Cuba walazimike sasa, sababu hali ni mbaya, hamna mafuta, hamna umeme. Unajua hata sherehe za Mei Mosi za mwaka 2023 ukienda kugugu kwa mara ya kwanza tangu taifa hilo lipate uhuru wake haziliahirishwa, hawana umeme, iliahirishwa. Kwa hiyo wakaikutana hiyo hali. Huku Tanzania nchi ikawa imetoka pia kwenye kufungwa COVID, lakini mahusiano na mataifa mengine yalikuwa magumu, tunajua yalikuwa magumu sana. Ndio wakati huo kina Humphrey walikuwepo, lakini tulikuwa kama vile tumefungiwa, yani tuna watu wote wanaona mambo haendi sawa. Kulikuwa na utawala wa kiimla, watu wana mambo ya tunajua, sasa hatuwezi kusimulia yote. Kulikuwa na giza fulani. Sasa Dr. Samia yeye alipoingia, kwa kweli nchi ikafunguliwa. Nakumbuka chanjo ikaruhusiwa, mikopo, fedha zile za mikopo nafuu ikaanza kwenda mashuleni, na huduma nyingine na Benki ya Dunia, vyote kwa sababu tunahitaji mikopo yenye masharti nafuu ili tuweze kusonga mbele. Nchi ikawa imefunguliwa. Havana kule Miguel Diaz Canel, nchi bado imefungwa, ana vikwazo, si ndio? Hali bado ni ngumu. Na tukumbuke katika hali hiyo Cuba imejikuta huduma zake zote zile muhimu. Mimi mtu akiniambia bei ya gesi Cuba ni nafuu sana nashangaa, kwa sababu mimi nafuatilia. Haiwezekani. Kwa sababu ile pesos yao ile 24 leo tunapozungumzia ni sawa sawa na dola moja. 24 pesos. Maana walikuwa na mifumo miwili ya pesa. Moja ilikuwa kwa walalahoi wao wanatumia peso, alafu wakawa na CUK PUC nakumbuka. Hiyo sasa ilikuwa convertible, unaweza ukapata nunua vitu kwa dola, kwa hiyo hela. Wamebidi waondoe ule mfumo ulikuwa unaoleta ubaguzi kidogo kwa namna fulani. Sasa 24 ile peso ndio dola moja tunapoangalia leo, tunapoongea hapa. Sasa kwenye Cuba kuna soko black market, yani moja ya mifumo ya biashara. Nafikiri hata ndugu yangu Polepole alizungumzia, wana mpaka mfumo ule wa soko la black market. Soko unasemaje black market? Soko la kulangua. Zamani sisi tulikuwa tulipitia hiyo. Yani kuna hali fulani wewe Salumu hujaipitia, sisi tuliipitia. Sisi hiyo 89 ukuta Berlin ulipoanguka, na sisi tulikuwa tumetoka vitani, naamini tulikuwa na hali ngumu sana uchumi. Kwa hiyo kulikuwa na maduka ya kaya. Humphrey anazungumzia kaya. Ni kweli mfumo huu tulikuwa nao. Kwa hiyo sisi pale nyumbani, mjumba nyumba kumi anaorozesha watu wote katika zile nyumba kumi na wana watoto wangapi, baba mama. Kwa hiyo kwenye lile duka la kaya la kwetu ilikuwa kona pale, ulikuwa unaenda unakuta daftari. Cuba bado wanao mpaka leo.
Mpaka leo hiyo wanatumia.
Cuba wanayo mpaka leo. Humphrey anajua. Sasa pale mnaambiwa wewe wiki hii una sukari, nyinyi mnapata kilo 2, mchele mnapata kilo fulani, alafu unatiki. Na ile kadi unakwenda nayo, kadi ile ya kaya. Alafu yule mwenye duka anatiki wewe umepata. Sasa tunaweza tukatumia muda mrefu kuongea huo mfumo ambao hata Cuba ni mgumu kwao. Soko linakuwa gumu, serikali inabidi itengeneze ratio, yani mnapata mgao wa vitu ili vitoshe kwa wengine. Kukawa na neno moja katika biashara, Ukilisikia hata wewe Salum na mtazamaji, ukianza kusikia katika Tanzania tunaanza unaenda dukani mahala fulani kwenye huduma unaambiwa kipo, afu jibu lingine hakipo.
Hakipo.
Ukianza kusikia unataka nini? Hakipo.
Hakipo.
Hiyo ipo. Kuna neno la tatu sana kuja. Ukisema kipo, unataka kitu unaambiwa hakipo. Mimi nakwambia hakipo. Si ndio? Unataka sabuni ipo. Unataka sabuni haipo. Wewe unataka sabuni ukaoge leo jioni, ukafue nguo zako. Unaniuliza mimi mwenye duka au Mangi au Mpemba, sasa nitapata wapi? Yule naye anakuwa anajibu. Hebu nenda pale, unaona pale kona pale kuna jamaa pale. Wakati mwingine yule yule mwenye sabuni zile mwenye duka ndo kazipeleka pale.
Zile sabuni pale.
Lakini huku ulikuwa unanunua kipande cha sabuni mbuni kwa shilingi 500. Ukienda kule sababu hapa haipo, utununua kwa 500.
Haipo kule, itakuwa bei juu zaidi ya hii.
Unanunua. Hiyo inaitwa bei ya kulangua. Hilo neno wanaotusikiliza wengine hawajui bei ya kulangua.
Ulanguzi.
Ulanguzi. Kulikuwa na bei ya kulangua. Unaambiwa mimi basi nitanunua kwa bei ya kulangua. Nitafutie sukari ya bei ya kulangua. Ipo ya kulangua. Inafungwa hiyo. Sasa Cuba hii mpaka leo
Bado wana huo mfumo.
ziko picha. Wewe unajua tunachoongea, mimi nachongea hapa, naongea na mimi nafanya utafiti. Mpaka leo mwaka jana kulikuwa na picha za foleni zipo. Sasa hawa ni wenzetu. Wanapitia changamoto na sisi tumepitia hizo. Ndio maana nasema ukiongelea Cuba ni watu tuliopambana nao. Na wao kuna wakati unaweza ukasema Miguel Diaz Canel angetuma waziri watu wake wakajifunza pia sisi tunavyofanya. Kwa sababu tulichokisikia hapa kwa David Kafulila ule ni mwelekeo wa dunia sasa. Sekta ya umma ishirikiane na sekta binafsi. Wakati Cuba ndio kwanza wanajaribu, wanaogopa kweli, wanajaribu, lakini there's no way out. Lazima serikali ifike mahala iachie pia sekta binafsi ifanye biashara. Alafu nyinyi mnakusanya kodi, lakini miradi mingine mnashirikiana na sekta binafsi ili kuhakikisha kwamba sustainability na kuendelea mbele na nyinyi umiliki wenu, lakini hamwezi kumiliki kila kitu. Sasa tukirudi Havana Cuba, anakuzungumzia Humphrey Polepole, hiyo ndio hali halisi kwamba tunavyozungumza leo Marekani kwa mara ya kwanza imeruhusu sasa kwamba imeiondoa Cuba. Nimesoma juzi hapa, imeiondoa Cuba kwenye orodha ya terrorist states. Yaani Cuba ilikuwa imewekwa kwenye orodha ya mataifa ya kigaidi.
Nchi ambazo zina kigaidi.
Ikisemwa hivyo tafsiri yake nini? Hakuna mtalii wa Marekani anakwenda Cuba. Na Cuba wanapata pesa nyingi kwa zile ndege zinazokuja za watalii. Kwa hiyo wamefunguliwa juzi tu. Obama aliwahi kufika mara akawaambia, nakumbuka 2015 tunasoma, Obama alisema kabla hajaondoka, alisema basi kama ni hivyo wa Cuba sasa, alifunga, alipiga marufuku kabla hajaondoka. Ilikuwa mambo ya siasa pia, kutaka opinion ya nyumbani, hali ngumu, watu wanakuja wahamiaji wengi, akasema tunapiga marufuku wet foot dry foot. Hiyo ilikuwa sheria, unajua Marekani, ukienda kugogo wet foot dry foot, any Cuban, Cuba yoyote anayekanyaga ardhi ya Cuba, si ndio? Wanasema amekuja na matope na maji, miguu na maji. Ukija pale tunakukausha. Yaani ikiwa na maana unapewa visa. Wewe sasa unakuwa, yani huhitaji kupitia mifumo yoyote ile, unaingia moja kwa moja. Hiyo ilikuwa sheria, Obama akaiondoa. Lakini katika kuwin popular umaarufu kwa chama chake nyumbani. Sasa wa Cuba wako milioni 11. Humphrey anajua. Milioni 11.4 nafikiri. Katika hao tunavyozungumza hapa wa Cuba milioni 2.4 na laki 4 wapo Marekani na hasa Florida. Kuna yule anaitwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani, nakumbuka jina lake, Rubio Marcos. Rubio nani? Rubio Marcos Rubio.
Kabla hatujazungumza kuhusiana kabla hatujazungumza kuhusiana na hilo, umezungumza hapa kuhusiana na hali ambayo wanapitia wa Cuba hivi sasa.
Nataka msema huyu ni Mcuba.
Na ni moja kati ya mijadala pia ambayo inaweza ikatuleta huku kwenye masuala mazima ya bei ya gesi. Unataka kuniambia kwa sasa umesema kwamba wa Cuba wanatakiwa angalau waje kwetu wajifunze. Kwa maana hii tunaweza tukasema angalau sisi wa Tanzania
Na mfumuko wa bei umekwenda asilimia 30 2023 alipoingia yule bwana. Alisema yule bwana nani, rais wao Diaz. Diaz. Anasema kwamba Miguel Diaz Canel anasema uchumi umeshuka kwa asilimia 2. Akasema pia inflation imekwenda asilimia 30 Hiyo sasa sisemi mimi, ipo.
Hizo ni takwimu za kiuchumi.
Ukitoka hapa kaangalia uthibitishe kabla hujanirusha hewani. Sasa nataka kuongeza kingine. Mwaka ule 2023, Miguel Diaz Canel, nafikiri alitoa, kulikuwa na maamuzi magumu. Ilikuwa na yalikuwa very interesting kwa sababu yalikuwa yanamaanisha the shift, paradigm shift kutoka kwenye mtazamo wa kuelekea kwenye komunisti. Sasa wanakwenda wapi? Wanakwenda kwenye ubepari.